Karibu sana.
Asante, asante. Asante.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Pole na safari baba.
Ah, salama tu. Hamjambo hapa?
Mungu ni mwema, tunaendelea vizuri kabisa kama unavyotuona.
Wote wazima? Asante. Asante. Mwanangu samahani, naomba niletee maji ya kunywa.
Bila samani mzee wangu.
Mwanangu, huu mwaka huu hatukupata mavuno kabisa kwa sababu ya mvua hazijakaa vizuri. Labda muhogo kidogo tunazo tunapata.
Au ni nguruwe nini baba?
Baba, karibu.
Asante. Haya. Hapana, hali ya hewa tu haikuwa nzuri, mvua zikunyesha, basi ndio hivyo.
Sawa sawa.
Ndio mwanangu. Sasa hebu nieleze vizuri kuhusu kazini kwako, maana pale nje hukunielezea vizuri.
Baba, yapata miezi 3 sasa hivi nipo nyumbani.
Miezi mitatu hauko kazini, eh?
Ndio baba. Ndio.
Kuna nini?
Kuna matatizo kidogo yalitokea pale ofisini. Si unajua mimi pale ndo mtu wa mahesabu. Kwa hiyo kuna tatizo la kimahesabu kidogo lilijitokeza pale, kwa hiyo mimi nikasimamishwa kazi kwa muda.
Utaishi vipi mwanangu?
Baba, ondoa shaka, kila kitu kitaenda sawa.
Ondoa shaka, kila kitu kitakuwa sawa. Kazini haupo, sisi kule mazao hatuna. Pensheni ndio nimekuambia kwamba mpaka sasa hivi hatujalipwa, lakini nikikwambia unasema ondoa shaka. Haya, mimi naondoa shaka vipi? Nieleze.
Ninaposema kila kitu kitaenda sawa nikiwa nina maana. Unaposimamishwa kazi unalipwa nusu mshahara, yaani unalipwa basic salary mpaka pale utapoachishwa kazi, utapopata barua ya kuachishwa kazi ndipo utapewa mafao kama unavyofuatilia wewe baba.
Nimekuelewa mwanangu.
Baba, nafikiri umechoka sana.
Nimechoka kiakili, nimechoka pia kwa safari, vyote vile nimechoka mwanangu.
Ni vizuri ukaoge ukapumzike.
Sawa.